Tukimwangalia huyu Jicho Pevu huyu, eh?
Ngoja kidogo nikuongezee hapo, kidogo nikuongezee kitu.
Ambaye
Kwa mfano wewe waiona biashara, maanake pia biashara ndogo, biashara ya tuktuk.
Naam.
Tuktuk, asilimia kubwa ya wenye biashara ya tuktuk ndio wapwani, lakini wantajwa wao kwenye magurupu ya watu wa biashara ndogo ndogo waliofanyiwa mchango?
Ni kweli. Hata sijasikia mazungumzo hayo kabisa, hajataja.
Hawakutajwa, hawakutajwa, hawakutajwa kabisa. Kwa hiyo watu tuwe
Hata hao je, wale wa mikorosho leo, na hizi factory za mikorosho pia hata zikuzungumzwa, ambapo pia mpato letu
mpato letu, lakini sio biashara ndogo.
Mijikenda.
Na biashara ndogo yenyewe wao walioizungumza juzi kwamba wawafanyia msaada, waliwataja bodaboda. Hiyo mikorosho, wewe hata ukifanyiwa mpango utakwenda kuziuza wapi hizo korosho?
Ni kweli, ni kweli.
Utakwenda kumuuzia nani wapi? Ushaona?
Maana ndugu zetu Mijikenda pia wateseka kwa mambo kama haya. Wankuja, ulivyoona kulitokea vita hivi juzi juzi, sijui kama ulivyoona. Walikuja watu kutoka bara pale town pale Marikiti, ambao wamekulia wamekaa pale, sasa wanakuja wafanya biashara zao na wanapi wa pale wakatiana mabakora kweli. Nini? Kwa sababu uliwahi kuona hilo?
Ah, naona le naona kama kiklipu kidogo iti watu markiti nyuma kule.
Sasa angalia watu wakatiana mabakora.
Eh.
Wale waliotoka nje wankubali pesa ndogo. Hawa walioko nyumbani wasema tunataka pesa zile tunazozipata kila siku. Sasa waona mambo kama hayo. Biashara zetu pia watu wankaa waangalia watiana mabakora kweli kweli bwana.
Si unaona? Basi bado bado nasema mambo ndo kwanza bado.
Hiyo ndio hata. Eh? Sasa alafu tunamtaka huyu hasla sisi, huyu hasla tufaa sisi. Ah, balaa hizi. Ah, tuna ndugu yangu nasema huyu Jicho Pevu. Kwa hakika kwanza alifaulu vipi pale pwani? Maana pale pwani kulikuwa kuna vigogo. Vigogo wa kisawasawa, akapelekwa mbio na kwenye kupigania UMP, wakajaribu kutia zote kumtoa, lakini wameshindwa. Huyu bwana ampita vipi?
Wajua, nitakwambia kitu kimoja, kama itakuwa fikra zangu zanisaidia vizuri ama kumbukumbu zangu zanisaidia vizuri. Watu nyumbani bwana, kwa muda mrefu walikuwa washachoka. Nazungumza sasa kwa munasaba wa Jito Pevu. Watu muda mrefu walikuwa washachoka sana tena, ushaona, watu walikuwa wameshachoka sana nyumbani. Pale manake eneo la manake ni taban ni Mombasa nzima, lakini Jito Pevu ni upande wa Nyali constituency, ushafahamu?
Naam.
Lakini watu walikuwa wanchoka, na nataka utizame kwamba uone kabla Jito Pevu alikuwa yuko nani kama mbunge wa pale, alikuwa si mtu wa pwani kwa ninavyofahamu mimi, kama kumbukumbu zangu exactly, ushanifahamu?
Naam. Alikuwa Mjaluo nafikiri, sio?
Sasa watu lakini pia walikuwa washachoka kiasi fulani, kwamba manake wakaona, bwana, sikiliza, hawa mabwana wakubwa wao ndio watuongozao sisi, wao ndio magavana, wao ndio hivi. Sasa huku pia wataka kutukua wao, no, bora sisi tunataka kuanza kufanya mabadiliko na mageuzi.
Naam.
Sasa huyu Jito Pevu yasemekana aliibiwa kura katika kura zile za primary.
Naam.
Yeye pia alikuwa yuko upande wa ODM kwa tiketi ya ODM. Sasa alipokuwa anaibiwa kura, apparently watu wote humtumia Odinga wakitaka kupanda ngazi.
Naam.
Huyu Raila Odinga huyu atumiwa kupandia ngazi watu toka tangu, manake baba yake alitaka kupewa uprime minister pia akaukataa. Manake ni ubwege wa hali gani wa ukitizama wewe kila siku wafanyiwa wewe tu, watu wakitaka kufanya mabadiliko yao hukutumia wewe wakayafanya, na alafu ukabwabuti nenda zako, ushaona?
Ukabwagwa. Si tushaona miaka yote iliyopita mpaka leo.
Sasa huyu nani huyu Jito Pevu na yeye aliitumia tiketi ile ile ya ODM kutaka kugombea kile kiti kwenye primaries, yasemekana alimshinda nani, Saido, ushaona?
Naam, hakuwa Kwenye zile kura za mtujo.
Kwenye zile kura za mtuzo za primaries za wao wenyewe chama kwa chama.
Naam, naam, naam.
Sasa alipokuwa anamshinda, lakini yasemekana akaibiwa yeye. Alipokuwa anaibiwa, ikabidi sasa na yeye alikuwa ashafanya kampeni mitaani, ashapita door to door kwenye nyumba za watu, ushaona?
Naam, naam.
Sasa akarudi kwa wale wale sasa alokuwa ampita mara kwanza, akamwambia, bwana, mimi ninaibiwa, lakini ninaona bora mi nsimame kama mgombea huru. Sasa je, mutansaidia?
Independent yani.
Ushaona? Sasa wale waliokuwa wanampigia kura kule wakaona, ah, bwana huyu sisi ndo twamtaka huyu, kulingana na sera zake alizokuwa akizungumza, twamtaka huyu asimame. Kwa hiyo sasa huyu bwana akafanya kazi kubwa sana ya kuingia mitaani kuzungumza na watu, ndo ile maanake wanachosema wenyewe door to door.
Naam.
Amfanya kazi kubwa sana huyu mtu, akaingia mitaani akazungumza na sera yake ile anavyozungumza, na taban jamaa Kiswahili mashallah wakizungumza Ushaona?
Naam. Naam.
Hata kuliko wakizungumza vizuri, hata kuliko hao watu wetu sisi. Ushanifahamu? Kwa hiyo ndio yale yale tunaosema kwamba mgeni aje mwenyeji apone.
Naam, naam, naam. Lakini haponi kwa vipi? Akiwa
Aje kwa nia njema.
ehe, naam.
Aje kwa nia njema. Manake mgeni aweza kuja akawa kutia we dhiki tu.
Lakini wewe muona yenda vipi sasa? Hiyo ndio njema sasa iko. Manake ni hasla sasa.
Sasa huyu bana, siasa alizokuja nazo sasa hivi, huyu Jicho Pevu, wata kwanza manake mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Na hapa sisi hatujaribu kumnyonga, lakini mambo na maendeleo aliyofanya Jicho Pevu kwa muda wa miaka 4 hakuna mfano wake.
Mpeni kabisa. Hakuna. Hapo kweli
Tusemeni ukweli wala tusimnyime haki yake. Hilo ni jambo ambalo sisi Waislamu pia twafundishwa kwamba mtu ni umpe haki yake.
kabisa.
Ushaona bana, huyu bana amfanya mambo mengi sana, hata kama alikuwa anyafanya kwa nia fulani fulani, atajua mwenyewe na Mwenyezi Mungu wake, lakini mambo mengi anyafanya kwa kuya twayaona, kwa sababu mtu ufanye jambo tunalokuona walifanya.
Kabisa. Naam. Naam. Kabisa. Naam.
Ushanifahamu?
Hata juzi naona amefungua fungua maskuli manini, mashallah, yani first class ba.
Na si skuli ya kwanza ile si skuli ya kwanza, kwa kumbukumbu zangu nadhani skuli ya tatu ile. Ushaona kuna malibrary ya njenga, anatengeneza mabarabara.
Naam, naam.
Sasa wewe swali ambalo wewe waweza kujiuliza kwamba huyu bwana, hawa watu wetu siku zote hawafanyi chochote humo, huyu ampata wapi pesa za kufanya hivi? Ushaona?
Naam, naam.
Waweza kujiuliza swali, huyu jamaa ampata wapi pesa za kufanya hivi?
Ndio.
Mbona hawa wabunge wengine tuliokuwa nao mbona hawajafanya maendeleo kama haya?
Naam.
Ushaona? Sasa huyu hizi pesa hizi wazipata wapi za kufanya hivi?
Naam.
Na kweli mtu atatukua mapesa yote yale ende akayatie. Kwani nani ambaye hataki kuishi maisha mazuri?
Kabisa.
Sangezitukua tu pesa akazifanyia kazi zake anavyotaka kama
Kila mmoja. Si haramu kutoishi maisha mazuri, si haramu.
kabisa. Ushaona?
Naam.
Maanake kwamba mtu aweza kuzitukua tu kama wanavyozitukua wengine pesa kati ya mfukoni akaenda akafanya mambo yake akawa starehe tu mwenyewe.
Naam, naam. Naam.
Ushaona? Lakini kwa nini huyu anjitolea kufanya? Lakini kitu chengine pia cha kujiuliza, kwa nini ikiwa yeye amfanya yote yale, mbona hakuja na fikra ya kusema kwamba mimi nitagombea ugavana?
Mimi naona.
Mbona mpaka leo hajasema maneno hayo? Meaning kwamba huyu bwana kwa aliyoyafanya yeye wataka aendelee kuwa mbunge pale pale. Kwa hiyo ina maana ikiwa nia yake njema, na ndio tunasema mgeni aje mwenyeji apone, onekana alikuja na nia njema, lakini sasa huenda kuna watu pia watataka kumtumilia yeye, kuexploit yale ambayo anyafanya, kumtumilia yeye.
Naam. Naam.
Sasa ndio hapo sasa kuanza kupitisha rupia.
Naam.
Msemo wasema nini ule, penye udhia pitisha rupia. Ushanifahamu?
Naam, naam, naam.
Sasa isije ikawa jamaa wataka kuanza kumtumilia kwa kufanya mambo kama hayo. Lakini sasa hebu turudi kwenye swali lako, unauliza nini? Sije nikalisahau.
Swali langu lilikuwa ninakuuliza huyu Jicho Pevu alifaulu vipi Pwani? Nafikiri ushani naam.
Ehe. Ndio yale niliyozungumza kwamba huyu bwana aliweza kufanya hayo mambo kwa njia ya kupita door to door, kuzungumza na wazee kunini, na sera zake zilikuwa ni nzuri, na huyu bwana ana historia nzuri kabla ya kurukia jambo jingine.
Ushanizungumzia. Naam. Nafikiri naam, na hapo umenijibu. Naam.
Huyu bwana ana historia nzuri kwa sababu alikuwa yeye ni investigative journalist. Amefanya mambo mengi sana ndani ya Kenya kuhusiana na mambo mengi ya haramu, kuhusiana na mambo mengi ya watu waliokuwa wakionewa. Kwa hiyo watu walikuwa tayari wanayo picture ya kuweza kumjua huyu ni mtu wa aina gani.
Naam.
Kwa hiyo pia halikuwa jambo kubwa ama gumu kwake yeye kuweza kusimama na watu kuweza kumkubali.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sasa mimi nachelea kwamba sasa hivi asije akaharibiwa sifa yake kwa kujiingiza pahali ambapo patakuja kuleta madhara.
Sasa lakini Naam. Sasa huyu bwana namuona yuwasimama katika jukwaa la hichi chama cha UDA. Sasa wewe waona katika fikra zako bado yeye atakuwa huyu mtu atakwenda vile vile, si mjinga naye mwerevu, atakwenda vile vile independent huku yuko na UDA. Mimi naona akiwa akishika ile ile independence yake ile kwa peke yake itamsaidia, hata kama atadandia kesho akija kitaka kupigwa teke, hakuna mtu ataweza kumpiga teke, maana ni mwenyewe kwa mwenyewe. Na haya ndio mambo ninayosema mimi kila siku kwetu twayakosa.
Fikra yangu mimi sasa, fikra
Naam. Naam.
yangu mimi nadhani itaendana na mawazo yako wewe kwamba huyu bwana wajua, kuanzia sasa mpaka kipindi cha uchaguzi mwakani ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu, kuna nafikiri mwaka mmoja na miezi kama 7 labda, ushaona.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo huyu bwana ama miezi 6 nafikiri kama hivi, nafikiri kama hivi labda. Huyu bwana akiwa August mwakani.
August itakuwa August.
Kwa hiyo ni kama mwaka mmoja na miezi 5 nadhani.
Naam.
Huyu bwana kutokana na kwamba kuanzia sasa mpaka kule hizi siasa za Kenya zitabadilika sana hapa katikati. Kuna mambo mengi yatatokea ambayo yatawalazimisha watu kubadilisha fikra zao.
Naam.
Ushaona?
Naam. Naam.
Lakini yeye akiwa atatumia akili, hii mambo ya UDA hii aachane nayo hii. Kwa sababu hii itamvuruga yeye, bora akae atulie na nafasi yake. Mimi sikudanganyi, Jicho Pevu nafasi bado anayo yule bwana, nafasi yake ile bado anayo, hata akija nani pahala pale, unless aje afanye jambo aharibu vibaya vibaya, na huku anakoelekea sasa hivi huku kutampeleka pahali ambapo anaweza akaharibu.
Naam. Naam.
Ushaona?
Naam.
Isipokuwa yeye ikiwa atabaki pale pale as an independent, halafu akaweza kushirikiana na watu wa pwani wengine ambao watasimama as independents, halafu hawa watu wawe a block. Unajua mpaka sasa hivi katika kura, mpaka siasa za sasa hivi, huyu Jicho Pevu ni kama ni one man standing. Tangu zilipofanywa zile chaguzi za miaka 5 iliyokwisha mpaka kipindi cha sasa hivi, ankuwa ni yeye peke yake tu, kwa sababu wengine wote waliobakia ni ODM, yeye peke yake ndo alokuwa ni yani nikizungumza kwa upande wa pwani yani, unaona?
Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo mimi nahisi yeye ni bora abaki pale alipo, azitizame hizi kura.
Naam, naam.
Hayo makelele wapige, lakini ajue ya kwamba haya makelele twapiga tu kwa sababu ya kutaka kufurahisha barza, lakini si twajua nini twafanya.
Naam. Naam.
Ila yeye lazima aoneshe msimamo wake kama alivyokuwa ansimama toka mwanzo, akaonesha msimamo wangu mimi ni hivi, basi asimame vile vile. Akenda akijitia kwenye mahasla huko na ndo yuajipeleka huko, atajiharibia.
Sasa naam. Sasa haya kuna haya magrupu ambayo yako katika haya mitandao, wengi washaform magrupu wao wankazana Hustler Nation, Hustler Nation. Hizi akili za watu wa kwetu. Wajua mimi kuna grupu fulani niliwahi kutia vitu pale, lakini vikawa vinaleta vinawatisha sana mpaka mwisho wakani block bwana.
Da.
Kwa sababu nazungumza ukweli, nawaambia mwisho ninazungumza habari ya msikiti kule wapi uliovundwa Kisumu.
Aha.
Wallahi hakuna hata mmoja katika hiyo group angalau natelo akaniambia bwana, hapa si mahali pa kuzungumza mambo hayo. Hao watu wa pwani na ni Waislamu wengi wao. Na huyo aliyenifungia katika hicho chama, kuna hicho chama kwamba manake wao wenyewe ni brokers wa kule, wewe ukiwatilia vitu kisha wapelekea wengine.
Ule msikiti.
Anyway, hao tuwawate hao, tutakuja pambana nao, tutapambana nao.
Na ule msikiti, ngoja unaugusia ule msikiti kidogo. Ule msikiti nafikiri ulijengwa toka 1930 ngapi sijui huko, ndio huo.
Kitambo kwa sheria ule msikiti ulikuwa kupale kabla ya uhuru. Kwanza ule msikiti sio kuvundwa, ati wale watu wa kina Nyong'o ati haya mambo hawayajui. Itakuwaje hawayajui? Mtafanya mambo tu kiholela holela bwana. Bwana, hizi ni njama kwamba Waislamu bwana wamepinga BBI na sasa wao watupa kichapo.
Ndio.
Lakini Muislamu si Mwarabu peke yake, Muislamu ni Mkikuyu, Muislamu ni Mjaluo, Waislamu kabila zote ni wako wengi
Uislamu ni universal bwana. Uislamu uko kila pahali.
kabisa. Lakini huko tusende, unafahamu hayo mambo.
Uislamu huwezi kuukataa. Manake ikiwa
Sasa nilikuwa nakuuliza, je, kuna umuhimu wa sisi watu wa pwani hili swala la kusema tunataka tuwe na rais wetu pwani, ama maneno gani haya?
wallahi ukiniuliza swali hilo kama ninanyong'onyea mwili wangu, kwa sababu
Naam,
sisi wa pwani bana, let's be honest, eh?
naam,
Lazima tukizungumza hili swala la urais lazima tulizungumze kwa undani na lazima tulizungumze kwa ukweli. Sisi watu wa pwani bwana, naweza kusema daraja ya sisi kuwa marais sasa hivi mi naona bado hatujafika.
naam, naam,
Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi hatuna viongozi wale wa kutusimamia sisi, sembuse kuwa na rais.
naam,
Ushaona, wale viongozi ambao waweza kutusimamia sisi tu maslahi yetu bado hatuna. Sasa wewe hebu niambie, ikiwa leo kwa tangazwa bwana, haya wapwani bwana, mumpewa fursa hii ya kipekee kabisa, haya mwekeni mtu ambaye mwataka awe rais aiongoze nchi hii, wewe wamweka nani?
naam, naam, naam.
Nani huyo ambaye yuko kwenye fikra zako kwamba haya ni huyu? Yupi?
Hebu niambie.
Hakuna mpaka sasa ambaye anaweza kufaa ni mtu mzima tu mimi naona pale.
Basi kama hakuna, Basi kama hakuna ambaye waweza kupigania urais kwa pwani, mimi ninarudi pale pale kukwambia bado sisi hatujawa tayari kwenye swala la uongozi wa kiti cha urais pwani, hatujawa tayari, kwa sababu ikiwa wewe ulishindwa kuwasimamia watu wako kabisa, ukawafungia Ramadhani nzima, watu wakawa kulaani wewe,
Naam. Naam. Naam.
ushaonifahamu?
Naam, naam, naam.
Ukashindwa kuwafanyia hata yale madogo madogo. Wewe leo washindwa kuwasaidia watu wako ndani ya eneo unaloliongoza, wenda maeneo mengine ya Tana River huko sijui wapi, wawaambia watu haya milioni 1 inatoa watu wanunuliwe chakula wale. Imehusu nini, Sheikh?
Ah, kabisa.
Ushaona?
Kabisa.
Kwa sababu huwezi kutaguliwa wewe kuwa kiongozi wa kuongoza taifa zima ikiwa eneo dogo tu la kushinda kuongoza.
Naam.
Na mimi sisemi maneno haya kwamba labda ni chuki, lakini unapokubali kuwa wewe ni kiongozi wa pahali, lazima ukubali kwamba kuna watu wengine watakuwa wana fikra tofauti na zako.
Naam, naam.
Na unapoambiwa ukubali, unaporekebishwa ukubali.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Ushaona?
Naam.
Unapoambiwa maneno ukubali, lakini ukisema kwamba wewe utakuwa ukiambiwa maneno tu, pengine watu watakasirika, wengine watu sijui watasema nini, wengine watu, lakini si hivyo. Kwa nini wananchi ama raia zako wawe wana kero saa zote, wasema saa zote wakutaja? Ushaona?
Naam, naam.
Wako watu shekhe hata hawatajwi shekhe, kutokana na imani zao. Ushaona?
Wanatoa tu. Naam.
Kutokana na imani zao hata hawatajwi kwa ubaya. Ushaona? Kwa sababu yako mambo mengine waweza kusema kwamba wewe huna nafasi nayo, kwamba serikali labda inkugandamiza ama serikali inkuwekea vikwazo, lakini wewe bajeti nzima ya kuendesha kaunti nzima waisimamia wewe, na maendeleo ndani ya ile eneo hakuna.
Naam.
Sasa utakwenda kumlaumu nani?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ushaona? Utakwenda kumlaumu nani?
Naam. Hapo kweli uliosema, nimekubaliana na wewe. Hichi kipande cha habari ya urais hichi ni kikubwa sana hichi. Lakini sasa na sasa
Sisi hatuko tayari kwa urais. Sisi twataka viongozi ambao watatusimamia wale lugha wanaoitumia wasoma mashinani, watatusimamia kwenye haya mambo yetu ambayo yatukera sisi, haya madogo madogo haya.
ndio viongozi
Na huyu jitopevu tangu ankuja, kuna mambo.
na waje wakayazungumzie.